Ya, asante sana. Nadhani wote tumefuatilia mchezo ambao umehitimishwa leo kati ya Mashujaa na Young Africans. Kama nilivyozungumza hapo mapema kabisa mwanzoni kwamba kwa mchezo huu mkubwa Yanga lazima itaweza tu kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia kutokana na ubora wa wachezaji wake, quality yake, moja kwa moja inaashiria kabisa Yanga alikuwa anastahili kwa asilimia 90 kuweza kupata matokeo. Na kwa nini 90? Manake maandalizi ya kuelekea kwa mchezo huu yalikuwa ni makubwa sana, yaani walikuwa tayari wanautaka mchezo hata kabla ya mchezo wenyewe, na ndio maana unaona Duke Abuya dakika ya 31 anafanya mauaji kikatili mara baada ya papatu papatu yake Aziz Ki anawaadhibu Mashujaa, na hivyo Mashujaa tayari wanaanza kuondoka kwenye mstari. Na kabla ya bao la Duke Abuya tuliona Stephane Aziz Ki mwenyewe pia kuna bao fulani alilikosa ambalo pengine lingeanza kuwafanya Young Africans kwa dakika zile zile tu kuanza kufurahia ushindi ama matokeo ya kuongoza. Lakini dakika 48 pia tunamuona Duke Abuya akirejea tena kambani mara baada ya kuiwezesha timu yake pia kupata matokeo. Aucho pia kipindi cha pili tunamuona akifanya makubwa dakika ya 53 akiweka kamba ya tatu na mara baada ya Aucho pia tukamwona Clatous Chama akiingia dakika chache sana na kuweza kuwaadhibu Mashujaa dakika ya 74 na dakika ya 83, asisti yake Duke Abuya dakika ya 74 na akafanya makubwa. Kwa hiyo kuwafanya sasa Young Africans kuweza kupata ushindi mzuri ambao moja kwa moja umewastua wekundu wa Msimbazi Simba. Ushindi wa leo pia umewashtua zaidi Simba kwa sababu kama wanavyokumbuka, kama watakumbuka vizuri, Simba walienda kule wakapata ushindi wa bao 1-0 kwa dakika za mwisho kabisa. Mambo yalikuwa magumu sana, mchezo ulikuwa mgumu sana, lakini mwisho wa siku Simba wakapata matokeo. Lakini leo Young Africans wamedhihirisha kwamba wao ni Yanga sio Simba, na kile ambacho wameenda kukifanya kimeashiria moja kwa moja kwamba kweli Yanga ina timu ambayo imejipanga vizuri. Sasa tuangaze kwa jinsi ambavyo nimewaangalia Yanga kipindi cha kwanza, jinsi ambavyo wameperform ama wamecheza. Wameonekana kwa asilimia kubwa sana wakiwa na kiu ya kuweza kupata matokeo, na ndio maana tunaona mchezo wa leo umekuwa ni mchezo ambao ulikuwa unatuma salamu kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Na wakati mchezo unaendelea tunaanza kuona kwamba baadhi ya watu wanaanza kuifikiria dabi ya Kariakoo kwamba itakuwaje, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kadhaa tumewaangazia kwa mapana ama kwa kina zaidi jinsi ambavyo wamecheza Simba, lakini pia jinsi ambavyo wamecheza Young Africans. Moja kwa moja Yanga wanaonyesha wana kila kitu ambacho sasa wako tayari kwa dabi, ingawa kuna mchezo mmoja uko mbele, lakini kwa sasa tunaona Yanga wako bora zaidi ya Simba kwa mchezo wa leo, kwa sababu kipimo ni iko iko. Simba walienda wakapata ushindi wa bao 1, lakini Yanga wameenda wamepata ushindi wa bao 5, na bao 5 si mchezo. Wamechezea mpira vya kutosha, wameutawala mpira vya kutosha, na mwisho wa siku Yanga wameweza kupata matokeo. Ni salamu tosha kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Watatoka toka vipi? Kwa sababu ukiangalia Yanga inataka ubingwa, na angalia sasa alama ambazo tayari imeshaziongeza, maanake ina alama 55. Kwa hiyo ipo mbele ya michezo kadhaa, mbele ya mnyama Simba ambaye kesho anashuka dimbani katika mchezo wake wa 20. Alafu pia Yanga ni mchezo wake wa 21 ambaye pia leo amepata matokeo. Kwa hiyo kwa alama ambazo yuko nazo Simba, anatakiwa kesho mlima wa Azam FC aweze kuupanda, na si mlima mwepesi, ni mlima mzito kwelikweli ambao kila mwana Simba inakuwa ni vigumu sana kuweza kufikiria kwamba itakuwa mechi ya namna gani, itakuwaje, ataweza kupata matokeo kwa urahisi au la. Lakini ugumu wa yote hayo umesababishwa na mchezo wa leo ambao Yanga wameweza kucheza mpira na kupata matokeo. Tuangaze mbinu za kocha mpya wa Yanga. Ukimwangalia kwa kipindi cha pili anamtoa Prince Dube anaenda kupumzika, lakini vile vile pia katikati kina Aucho anapumzika, wanaingia kina Sure Boy, kina Clatous Chota Chama, kina Max Nzengeli, lakini mwisho wa siku pia kwa Yanga Kennedy Musonda ambaye kwa taarifa za hivi karibuni atatimkia Singida Black Stars, leo ameingia. Maanake kocha wa Young Africans alikuwa anapumzisha nguvu yake kwa sababu ya michezo ambayo iko mbele. Kwa hiyo kwa ufupi, Yanga wamestahili kwa asilimia 100 Na nadhani ni kipimo tosha ama ni salamu tosha kuelekea kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wasipokuwa makini wakiingia kwenye mfumo, basi nadhani wanaweza wakapokea kichapo kikubwa sana, wakapokea kipigo kizito ambacho kitawatoa moja kwa moja katika mstari, kwa sababu Yanga ukicheza nao lazima ucheze kwa discipline. Umewaangalia leo hawa Mashujaa kipindi cha kwanza kuna dakika kadhaa walikuwa wanaonekana wanaiheshimu Yanga, lakini walipokuwa watovu wa nidhamu tu wameadhibiwa vile ambavyo ilistahili kuadhibiwa. Na kabla ya mchezo nilishazungumza kwamba mchezo wa leo ninaiona Yanga ikipata ushindi kuanzia bao 3. Nilisema katika posti ya chini hapo katika uchambuzi wetu, mmeona. Kwa hiyo nadhani sasa kuelekea katika Mzizima Dabi ya kesho, Simba ina wakati mgumu sana. Yanga anavyoongoza, lakini pia sio kuongoza, kushinda kwa ushindi mnono ni wazi salamu tosha kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Vipi inakuwaje? Na anakutana na mtu ambaye pia naye ni mgumu ama ni mkubwa mwingine katika mchezo ama ligi kuu soka Tanzania bara. Niseme tu haya ndio ambayo tumekuletea katika matangazo haya, katika uchambuzi wa kina kile ambacho kimejitokeza leo. Yanga wametuma salamu kwa wekundu wa Msimbazi Simba.